Karibu Tuzo Online.
Wakina Saido.
Mimi na imani kabisa kwamba kama itapigwa wingi ya Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho pale chini akisimama Saido Ntibazonkiza, ni kazi ya mwalimu kama msimamishe Moses Phiri, Jean Baleke, John Bocco au Bibu Kiombo. Lakini naamini kwamba tuna safu hatari sana ya ushambuliaji na tutadhihirisha hilo jambo katika mashindano ya kimataifa. Wataona wana Simba na wengine ambao wanaifuatilia Simba, litapigwa pira kubwa sana. Mimi na imani kwamba sasa hivi tuna safu hatari kabisa ya ushambuliaji, kwamba wana Simba tusubiri tu kuona miatriki ya ajabu kwenye kila game mzee.
Wenzetu kesho wanakwenda kukutana na wachezaji wa Ndondo Cup. Watu Simba kutoka Rhino Rangers wanajua. Lakini haipo kwenye ramani ya mpira, lakini huyu Coastal mwana kukaa habari yake unajua, alishakuwa bingwa wa mpira nchi hii.
Hajui.
Ana historia kubwa, ameshatoa wachezaji wakubwa wakubwa duniani akiwepo kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo tumepokea ushindi mzuri. Mshindi wa goli moja ni mshindi mzuri sana. Ingawa washabiki wa Simba tumezoea kupata magoli mengi ndio watu tunasikia raha. Lakini leo ilikuwa ni game nzuri, umeona. Tumecheza kwa wakati, tumepossess. First half tulikuwa na shot of target 5, shot on target 3.
Bwana, nikukatishe. Kipindi anaingia Kibu Dennis, imeonekana kama mashabiki wengi hamkupendezwa, na hata Pape Ousmane Sakho alipofanywa hesabu alikataa mkono wa pongezi kutoka kwa kocha Mgunda, kadhalika hata alipopewa ile gipsi kwa ajili ya kuvaa pia alikataa. Kwa upande wako ile tukio unalizungumziaje?
Ile ni hamaki, ni pressure ya mchezo. Wachezaji kama hawa wakubwa wanakuwa na pressure ya mchezo. Unapomtoa mchezoni, of course anakuwa na pressure yake. Kukataa mkono ni tafasiri kila mtu na namna ambavyo kutafasiri. To me hiyo tukio sikuliona. Lakini swala la kumuingiza Kibu Dennis, Kibu Dennis amesajiliwa na Simba. Ni mchezaji wa Simba, anakula mshahara wa Simba, analipwa na Simba, maisha yake yote kwa Simba. Kwa hiyo kama hatumiki, tukamtumie wapi? Kwa lazima tumpe nafasi ya kucheza na mechi kama hizi ndio yeye kupata uzoefu ili aweze yale makosa ambayo madogo madogo anayafanya mechi kama hizi akiwa anafanya mara kwa mara ndiko ambako atagain momentum na kurejea kwenye ubora ambao tunataka kuwa. Msimu uliopita Kibu Dennis ndio alimaliza kama top scorer wa klabu. Alikuwa na goli 8 kuliko top scorer wote ambao tulikuwa nao kwenye klabu. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya hivi ambavyo amekuja, material yako injected kwa walimu, wanampa material, yeye ni kazi yake kuya digest na kuyatoa ndani ya dakika 90 ya uwanja kisha kutufurahisha sisi mashabiki, kwa sababu mshabiki pekee wa Simba anapenda kuona Kibu Dennis afanye vizuri, afunge, atoe nafasi, apige chenga, aposition vizuri, ndio kitu ambacho tunakitaka kuona. Haya makosa ambayo anafanya Kibu Dennis, hata Chama anafanya, hata Saido pia anafanya.
Bwana, tumalizia na hili. Kesho ndio siku ya kipute cha uchaguzi wa viongozi wa Simba Sport Club.
Ndio.
Una lipi la kuwaasa wanachama pamoja na viongozi kuelekea siku ya kesho?
Mimi nachoomba wanachama na mashabiki wa Simba, twende tukachague viongozi ambao tutaona watatuvusha hapa tulipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusiende kuchagua viongozi kwa shinikizo la watu, kwa shinikizo la rushwa au kuombwa au makundi makundi. Tukachagua viongozi wenye weledi, wenye sifa, tunaojua watakuja kuinua Simba, kuipeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo tunatarajia.
Mimi napenda nikushukuru.
Asante sana.
Kuna kupatia na kukosa. So nimekosa, lakini nachoshukuru tumevuka hatua.
Bwana, nyie mlitegemea kuwa Coastal Union wataingia kama hivyo walivyokuja leo?
Ndiyo tuitegemea, unajua tulikuwa tunaongea tu mashabiki, ila tulikuwa tunajua kwa sababu Coast hata msimu uliopita tuliwafunga kule kwao, wapo alivyokuja tulitoka nao sare. Kwa hiyo hiki kitu tulikitegemea.
Kiwango cha Okra Magic ni kama bado hakiwaridhishi. Kwa dakika chache pia alizopata nafasi ameshindwa kutoa kile ambacho wengi wanakitarajia, huku mashtaka yakiwa ni mengi kuhusiana na swala lake la kutumia vitu ambavyo kwake huenda vikashusha kiwango chake.
Mimi siamini kama anatumia hivyo vitu. Kama anatumia ni akili yake mwenyewe na familia yake. Kwa dakika alizopewa hata mimi nisingeweza kuonesha kile nilicho nacho. So tumwangalie akipewa dakika 45 za mwanzo.
Bwana Pape Ousmane Sakho wakati anatolewa aliyogoma kutoa mkono wa kwaheri ama mkono wa pongezi kwa kocha Juma Mgunda, na hata alipopewa gipsi bado alikataa, na hata alipopewa maji bado alikataa. Kwako wewe kama shabiki unaipokeaje?
Mimi naona Sakho alikuwa sahihi kwa sababu muda mwingine unapomfanyia mchezaji sabu, angalia hata unayemtoa, kwa sababu unamuingiza Kibu Dennis, mpira anaocheza Sakho na Kibu Dennis ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Hata ningekuwa mimi ningeumia. Na ndio maana mimi naongea kauli yangu kwamba unaweza ukawa na mchezaji mwenye moyo na timu na ukawa na mchezaji ambaye hana mapenzi na timu. Ndio inavyokuwa. Mimi nitegemea kwamba kocha atamtoa Saido Sakho abaki kama Sakho na Kibu Denis angebaki kama Kibu Denis. Lakini kwa sababu kocha alimtoa Sakho kamuingiza Kibu, mimi sijapenda kwa sababu kila siku nitaongea Kibu D, Kibu D, kila siku nitamuimba Kibu D abadilike.
Abadilike, unataka awaje hali ya kuwa msimu uliopita yeye ndo alikuwa top scorer wa timu.
Mimi ninavyoamini mchezaji anapendwa na shabiki. Mchezaji hawezi kupendwa na mtu mwingine zaidi ya shabiki. Sisi ndio tunawapenda wachezaji, na ndio maana tukiangalia juzi Ronaldo timu yake imefungwa, washabiki wakakasirika na kukanyaga kanyaga jezi. Kwa hiyo sisi tunaamua tukupende tusikupende, tukikuchukia tunakuchukia mazima. Mzamiru Yassin alikuwa anatoa hizo hizo boko kama yeye, lakini imefika hatua amebadilika na tunamuimba, tunampenda. Kwa nini tusipende kitu ambacho kinafanya vizuri?
Kwa hiyo Kibu Denis mnamchukia.
Mimi kwangu mimi naongea moyo wangu mimi ndo ulivyo. Mimi naumia pindi anapofanya vibaya, simchukii kwa ubaya, ila naomba aongeze juhudi.
Ulisema kuwa ulitegemea atoke Saido. Na kwa nini atoke Saido? Uliona kipi mpaka ukaona Saido anastahili kutoka?
Kwa mtazamo wangu nilitaka atoke Saido kwa sababu moja. Sisi tulikuwa tunataka goli, alafu ukiangalia watu walikuwa wameziba sana. Angeingia Kibu, Sakho akabakia. Unajua Sakho ni mzuri na ana kasi, Kibu ana kasi na Sakho ana kasi. Angetoka Saido, Chama angerudi hapa nyuma, anakuwa free, tofauti na anavyokimbia pembeni pembeni. Unajua Chama namba 10, umeona, tofauti na anavyoingia pembeni pembeni inakuwa sijui kwa nini kocha aliwaza vile, lakini ni
Bwana, leo umemuona Cesar Manzoki?
Manzoki nimemuona, japo nilikuwa namuhitaji sana dirisha dogo.
Sasa Cesar Manzoki amekuja leo. Watu wanauliza ni siasa kuelekea uchaguzi siku ya kesho ama ndo tayari mshamweka ndani?
Vilabu hivi vikubwa viwili vinajulikana, kila mtu anatetea kwenye ugali, na ndio maana hata kabla ya gemu kuna mtu aliniuliza swali kuhusu Asha Baraka, mimi nikasema kutoka nje kutangaza kwamba mimi natishiwa kuuawa ni mojawapo ya njia kujikinga, aidha kumshawishi mtu mwingine akutetee wewe. Sasa kama ni wasanii watajua wao. Wametuonesha sisi Manzoki tulikuwa tunamhitaji dirisha dogo. Sasa kama wanatuonesha sasa hivi kwa sababu ya siasa uchaguzi wao, kesho sisi zetu tutakaa kwenye vibanda umiza kuangalia wao, watajua wenyewe. Watuchagulie kikubwa, sisi tunataka timu ifanye vizuri. Wachaguane, watajua wenyewe, ila tunachotaka timu yetu ifanye vizuri.
Mimi napenda nikushukuru.
Haina no.